Alright, mtazamaji wa SNS, nakutana na Barakah The Prince naye amehudhuria siku ya leo hapa, siku kama unavyofahamu ni Papaso Day. Wewe ni aje mzee?
Inakuwaje?
Amani amani.
Poa poa mwanangu.
Kwanza leo kipi kimekuvutia hapo ukiacha mahusiano yako ya kiutendaji kazi na D'jaroo Arungu kuja hapa?
Nashukuru sana, yeah, nashukuru sana. Nimefurahi pia kupata mwaliko kwa sababu D'jaroo ni brother yangu, so ukiachana tu na tuko naye kwenye industry, ukiacha hiyo ni mtu ambaye mimi natoka naye mkoa mmoja. Natoka naye nyumbani, yani mimi mtu wa Mara, kwa hiyo D'jaroo mtu wa Mara. So yani ilikuwa ni must mimi kufika kwa sababu ungeacha ile hata kama ni brother kwenye industry, ni mtu wa nyumbani kabisa kwetu mimi napotokea. Yeah.
Leo Papaso anatimiza miaka 4, lakini vile vile ana graduate leo kwa kumaliza elimu yake, amepata degree moja. Una nini special labda cha kumwambia D'jaroo?
Mimi sina zaidi ya kumpongeza kwa kutimiza malengo yake na kugraduate leo. Yeah, kwa sababu kaongeza thamani ujue kwenye hata kazini kwake, kaongeza thamani yake, elimu ujue kiwango cha elimu kinavyozidi kuwa kikubwa ndo thamani yako pia, hata ya mshahara, kila kitu kinapanda hata kwenye jamii. So yeah, hicho ndo nachoweza kumwambia na kumpongeza.
Unaozungumzaje mchango wake katika kuhakikisha basi muziki wako vile vile unasogea na kufika mbali?
Kufanyaje?
Unauzungumzaje mchango wa D'jaroo katika kuhakikisha basi muziki wako unasogea na kufika mbali?
Of course ana mchango mkubwa kwenye tasnia ya mziki wa Tanzania, maana sio mimi tu, support artist wengi, wasanii wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata nisipokiongea kila mtu anafahamu kwamba mchango wa D'jaroo kwenye Bongo Flava kila mtu anaufahamu, yeah. Kwa hiyo mchango wake kila mtu anaujua, sio mimi tu.
Alright, niko na Bright kwenye Papaso Day. Oh, ni aje mzee?
Kama kawa, mimi niko poa sana.
Amani. Kwanza unazungumzaje leo siku special kwa D'jaroo Arungu?
Ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri. Mtu kama Bright kushuhudia inakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ukizingatia baba mzazi ni legend wa watangazaji na akashachukua baadhi ya tuzo nyingi. Kwa kwangu mimi kuwa kwenye graduation yake na siku ya Papaso ni kitu muhimu na ni kitu kikubwa pia.
Oh yeah. Amekuwa na play part kubwa sana katika kuhakikisha basi muziki unakuwa na kuwakuza wasanii. Hii unalizungumziaje kwa upande wako?
Ni kitu kizuri kwa sababu ana moyo wa kusupport na yani automatically ni mtu wa kusupport. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake, na mtu kama watu kama wasanii na wasanii wengine ambao wanatamani kuja kwenye game, wakikutana na baba mzazi watapata support yake kwa sababu ana moyo wa kujitolea kusupport.
Oh yeah. Yeah. Safi, neno gani labda special ambalo ulitamani kama leo ungepata nafasi ungemwambia?
Mimi nampongeza tu baba mzazi kwenye graduation yake na siku ya Papaso. Nampongeza na afanye hizi siku ziwe nyingi nyingi kama hivi. Yeah, kwa sababu ni kitu kizuri, tunakusanyika, tunaonana, tuna share idea nyingi na wasanii wengine na mashabiki zetu pia wapo. Yeah.
Eh bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Hamna noma, poa.
One love, nikapiga mastori na Bright, you already nominate Chris Favors baby. Eh bwana, leo kwenye Papaso Day Dude naye amehudhuria akija kutoa support. Kama unavyofahamu Papaso Day D'jaroo ameiandaa maalum kabisa kwa ajili ya kukutana na watu wake wa karibu, watu na mashabiki vile vile. Eh bwana, inakuwaje Dude?
Yeah, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Inakuwaje?
Fresh kabisa, kwema?
Kwema kabisa mzee.
Unaizungumzaje Papaso Day? Unaizungumzaje Papaso Day?
Papaso Day ni siku nzuri kama unavyoona. Papaso Day leo tunamuunga mkono ndugu yetu D'jaroo Arungu. Kitendo cha kujiongezea elimu ni kitendo ambacho kinastahili pongezi. Watu wengi wakishajifikia hatua ya kuweza kupata mafanikio, kupata majina, kupata nafasi kama ya kufanya kazi, yeye ni presenter, wanabweteka, matokeo yake wanaweza washindwa kufanya chochote katika maisha. Lakini D'jaroo ameonyesha mfano mzuri kwa kuongeza elimu yake. Kwa hiyo hata mimi nimemuadmire na amekuwa ni mfano mzuri kwangu. Yeah.
Kwa mtu labda asiofahamu, naamini mpaka umekuja leo kuna mahusiano ya karibu unayo na D'jaroo. Mahusiano yenu yakoje?
D'jaroo ni mtu ambaye anafanya kazi na watu wote. D'jaroo unamuona unaweza kadhani ni presenter anadili na Bongo Flava. Lakini D'jaroo amekuwa anatufanyia interview Bongo Movie tunapokuwa na kazi zetu bure. Anakuita, ukimuomba, ukiomba nafasi, anakupa nafasi, unatangaza biashara yako pasipo matatizo. Kwa hiyo ni mtu wa watu. Bongo Movie pia ametusaidia sana. Kwa hiyo tunapotoa kazi zetu mpya tunamtafuta, tunawasiliana naye hivyo. Ndio maana kimenisukuma mimi leo kuwepo hapa ili kumpa support ndugu yangu D'jaroo Arungu. Yeah.
Eh bwana, nashukuru sana kwa time yako. Asante sana kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu.
Alright, nilikuwa napiga mastori na Dude. Kama unafahamu leo kwenye Papaso Day, Mheshimiwa Temba anasogea kwenye red carpet. Eh bwana, anakuaje mzee?
Kabi.
Shwari, kwema?
Poa poa.
Umekuja leo kwenye Papaso Day, labda Ulitegemea nini kitu cha kwanza unaweza kukiongea ukiulizwa kwenye Papaso Day siku ya kwanza kabisa unakuja hapa?
Yeah?
Leo umekuja kwenye Papaso Day, siku maalum kwa ajili ya kipindi, lakini vile vile D'jaroo ametimiza, ame qualify ama amemaliza degree yake leo, ana graduate. So una nini labda special cha kuongea?
Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki. Ametumia muda mwingi sana kwenye industry, ametusaidia sisi na sisi tumemsaidia yeye. Kwa hiyo naombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki kwa alichompatia mpaka leo amefikia hapa. Ni karama kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama sisi na watu wajitokeza hapa, tunamtakia heri. Mungu ampe baraka ya kuishi miaka mingi na alichokisomea kiweze kusaidia yeye na familia yake na sisi pia.
Neno gani special ambalo leo labda ungeuliza kuhusu kumwambia D'jaroo ungeliongea siku ya leo?
Ni rafiki yangu, namkubali, naamini anachokifanya. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki afike mbele zaidi na aweze kuja kuitumikia nchi yake na familia yake.
Temba, labda nikugusie kuhusiana na swala la kazi zako za muziki. Watu labda wamewapata na kiu sasa hivi kwa sababu Temba umekuwa umekauka sana, unajua zile achana na masuala ya TMK, watu wanataka kumsikia Temba kama Temba. Hili likoje?
Ya, ni kweli nimekaa kimya, lakini D'jaroo mwenyewe nishamwambia. Na siku nilikuwa na siku 21, nadhani nazibaki siku 22. Nita drop kazi zangu mbili mpya.
Vipi masuala ya kiki zinazoendelea mjini? Ushawahi kufikiri labda yanaathiri wasanii wengine ambao wamekaa kimya kwa namna moja au nyingine?
Sorry, naomba urudie.
Vipi kwa masuala ya kiki ambazo zinaendelea mjini, watu wanazitumia kupush kazi zao na nini? Nyinyi kama wasanii ambao ni wa muda mrefu, ushawahi kufikiria hichi kitu labda kinaathiri wasanii ambao hawatoi kazi, wamekaa kimya?
Kiki ni maisha ya mtu. Kila mtu ana situation ya kutafuta njia yeye kuweza kutoa nyimbo zake. Mimi siko hivyo. Kama ikitokea ujue ni imetokea tu, watu wametengeneza. Lakini kiki ni njia ya msanii kutoa nyimbo. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nitatengeneza kiki kwa ajili ya kutoa nyimbo. Ningetaka kufanya hivyo ningefanya siku nyingi. Lakini sijawahi na sitowahi. Kwamba ikitokea imetokea tu, lakini
Okay. Miongoni mwa wasanii wa Kongo ambao sasa hivi wamerudi lakini hawana kazi lakini wana trend sana, Dudu Baya kwa msemo wake wa Konki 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 Master. Unafikiri labda kiki hii inaweza kumrudisha kama akiamua kuachia ngoma atafanya vizuri?
no. Unajua kuna vitu vinakuja kutokana kwa baraka ya Mungu. Kuna kitu kinakuja kwa baraka ya Mungu, unaweza kusema ukasema sio kiki. Unaweza kuongea ukweli ukaonekana umeongea kiki. Unaweza kuongea uongo ikawa umeonekana una kiki. Kwa hiyo siwezi kuongelea kwake yeye, sijui. Tumwachie na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi jua baraka ya Mungu imekuja kivipi.
Eh bwana Temba, nashukuru sana kwa time yako mzazi.
Jamani.
One love, niko napiga mastori na Temba kutokea TMK. You already know SNS, tuko hapa Papaso Day, you already know baby.
Mtu anakuuliza haya, tuambie D'jaroo Arungu yukoje, muelezee. Unabakia yani, nilipokaa kiukweli, tumemleta hapa kwa ajili ya kumaliza utata, kila mmoja aweze kuona. Hapo nimekuwa nikisumbuliwa na watu wengi wanabeba na DJ Manywele, wewe sawa, tunaonana na wewe, lakini huyu D'jaroo Arungu hatuonani naye bwana. Lini utamleta? Na tuchapa tu mboko afu kumuona hatumuone. Haya sasa, kwa naamini kama hamna matatizo ya macho, basi mtakuwa mnamuona vizuri na macho yenu naamini hayana ukungu. Baba mzazi D'jaroo Arungu, karibu sana uweze kuzungumza chochote. Yeye ndo ameweza kusababisha hiki kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa ndani ya Smart Park, lakini pia anaweza kawaambia ni sababu gani ambazo zimefanya ili zoezi likafanyika huku Ukonga. Maanake watu wengi wanategemea vitu vizuri kama hivi, vitu vikubwa kama hivi vinafanyika pande za huko na sio huku, lakini leo atatuambia kupitia yeye kwa nini ameweza kufanya kitu hiki. Karibu sana.
Asante, asante kwa DJ Manywele. Eh bwana, mambo vipi? Poa. Mbona sijasikia huko? Mambo vipi? Kiukweli sijategemea kama wana Ukonga mnanipenda kiasi hiki. Ukonga piga kelele! Oyo! Naitwa D'jaroo Arungu, baba mzazi, baba Papaso Master, mzee wa Mboko kutoka TBC, mtangazaji bora Tanzania. Jamani, tuzo zinazipata.
Makofi mengi tafadhali kwa baba mzazi, mzee wa matuzo, mimi namuita Tanzania One, mkali wao, mkali wa watangazaji nchini Tanzania na Afrika Mashariki.
Kabla sijamuita hapa Sogi Dogiata Blue Bingo. Sogi ni mtangazaji mwenzangu, Sogi ni MC, Sogi ana vipaji kibao. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Temba, mtamuona hapa. Tuko na Dulayo, mtamuona hapa.
Tuko na Bwana Misosi, tuko na wako wengi kwa kweli. Nilisema tutafanya surprise za kutosha tu. Kwa nini nimeamua kuleta ili jambo hapa Ukonga? Ni kwa sababu tu mimi ni mtoto wa Ukonga. Nimekaa majumba sita hapo kwa muda mrefu sana, na kwa kipindi hicho kazi yangu mimi ilikuwa ni kupiga picha. Na ndio maana wengine mpaka leo wananiita mpiga picha. Yaani wanamjua D'jaroo Arungu yule ambaye ni maarufu, lakini hawajui huyo D'jaroo Arungu ambaye ni maarufu ndio huyo huyo ambaye alikuwa ni mpiga picha. Sasa kutoka kwenye maisha ya kupiga picha mpaka unakuja kuwa mtangazaji bora sio kitu kidogo. Nitaka nionyeshe wanakonga, jamani, kwenye maisha usikate tamaa kirahisi rahisi hivyo. Inabidi upambane. Hiyo ndio point ya kwanza kabisa mimi kuleta hii hapa kitu hapa, na nikasema hakuna kiingilio jamani, si ndio?
Ndio.
Watu tunamwemereka tu hapa. Lakini pia nime graduate leo, nimemaliza chuo kikuu, kwa hiyo na degree sasa hivi.
Makofi, makofi mengi.
Mimi kwenye maisha nimepitia changamoto nyingi sana, msinione hivi. Niliacha shule nikiwa form 5 kwa sababu tu ya matatizo ya kifamilia, pesa za kuendelea kunisomesha zilishindikana. Babangu alifukuzwa kazi akarudi kijijini, nikaanza kustruggle kuanzia kipindi hicho ndo nikaanza mpaka kupiga picha mtaani. Sasa kitendo cha kuacha shule ukiwa form 5 tena mwanzoni kabisa, alafu leo hii umemaliza degree, sio kitu kidogo wana Ukonga, si ndio?
Una degree wewe? Una degree?
Wana Ukonga, umeelewa? Wana Smart Park Lounge, tunaelewana? Usikate tamaa kwenye maisha yako. Huo ndio ujumbe leo hapa nakwambia.
Kalala mwenzangu na mkani majivu moto umeniunguza, ukara thamani umenishusha, umenipora magongo kiwete nimekinga. Kalala mwenzangu na mkani majivu moto umeniunguza, ukara thamani umenishusha, moja pili wote zile vipo peleko mgongoni. Yes, tena sile vipo. Moto zaidi ya moto, moto zaidi ya moto, kuni moto zaidi ya moto, mapasi zaidi ya moto. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kalala mwenzangu na mkani majivu moto umeniunguza, ukara thamani umenishusha, umenipora magongo kiwete nimekinga. Kalala mwenzangu na mkani majivu moto umeniunguza, ukara thamani umenishusha, moja pili wote zile vipo peleko mgongoni. Yes, tena sile vipo. Moto zaidi ya moto, moto zaidi ya moto, kuni moto zaidi ya moto, mapasi zaidi ya moto. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nini? Moja, mbili, tatu. Mkononi. Sina ujanja umenimaliza, yani maji shingoni. Waambie, waambie. Ina maana unione. Navyoteswa na penzi lako kama niko moto. Washa, washa. Umezima puli ya jicho. Unanificha maficho.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.